Ambao ukiona inashimama na inakuwa na muda mrefu ya kudumu, yani inadumu, jua kwamba ile nyumba ina siri. Siri yake kudumu na kushimama, hata kama upepeo ingekuja haianguke, inakuwaka ni siri yake ni msingi. Wakati msingi iko na nguvu na inaingia kilindini, hii msingi inakuwaka na nguvu ya kustahimili juu. Kwa hiyo nyumba kushimama, siri ya nyumba kushimama na kuendelea kudumu bila kupengema ama kuanguka ama kufanya ajali ni kwa sababu msingi wa nyumba unaingia ndani na msingi huo uko nguvu. Maandiko nasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Biblia inasema aliyeshuka ni yule aliyepanda na ni yule atakayekuja. Ni kusema kwamba aliyekuja na ni yeye ambaye alizikwa, akafa, akafufuka, kisha siku tatu tena akapanda. Maandiko nasema jinsi alivyopanda ndivyo atakavyokuja. Kwa hiyo kabla hajapanda, Biblia inasema kwamba aliwapatia watu zawadi, wengine akawapa zawadi ya kuwa mitume, wengine akawapa zawadi ya kuwa ama huduma ya kuwa manabii, wengine kuwapatia huduma ya kuwa wachungaji, wengine wapatia huduma ya kuwa wahubiri na wengine kuwa walimu. Kwa hiyo akasema na hii huduma zinaimarisha kanisa, zinaimarisha kanisa. Maimarisho ni kusema kufundishwa, kufundishwa. Hapo kupitia hiyo itaniambia kwamba msingi ambao ni msingi wa mitume katika zile huduma tano. Kwa nini Paulo ametumia msingi ya mtume na manabii? Yesu alipoonekana duniani, manabii na kazi ya nabii ikaishia pale katika Agano la Kale. Kazi ya manabii walikuwa wanatanguliza Yesu kuambia taifa la Mungu asema Bwana. Maana Mungu huyo ambao tunamwabudu, huyu Yesu Kristo, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika Agano la Kale Musa alikuwa anapima kumuonesha watu ili wamtambue. Alitafuta njia zote ili wamtambue katika Agano la Kale. Alikamata, anawaambia wana wa Israeli watie kwenye milango damu, kwenye vizingiti, ili kwamba wapate kumtambua, wajue kwamba ni Yesu ambaye anakuja kuwaokoa, kwa sababu Yesu ndio Mwokozi. Na Yesu aliyekutana na Musa na alimwambia kwamba mimi nitakuwa ndani yako na utakuwa Mungu kwa Farao. Kwa hiyo utakaposema nao na Farao, nitakuwa ni mimi Mungu ninaongea, kwa sababu nitakuwa na kinywa chako na nitakuwa na wewe. Utafanya ishara na miujiza mbele ya Farao, ili kwamba taifa langu waondoke kutoka katika utumwa. Mungu ana mpango ya kuweza kuokoa taifa lako kutoka katika utumwa. Ndio maana sasa hapa Musa alitaka kuonesha taifa ya Israeli na kuwafunulia Kristo. Biblia inasema kwamba katika ile kipindi Musa aliweza hata kupata amri, akaja akazielezea watu. Wakati alivyowaambia watie mlango kwenye mlango damu, wakati mauti ilipokuja, ile damu inasimama kwa nafasi ya kusamehewa dhambi na kufinikwa na damu ya Kristo, kwa sababu kila aliyekuwa na dhambi ni yule aliyefariki. Katika kile kipindi kwa nyumba yenyewe haina damu, yani Yesu Kristo, yani hamuna Yesu, haiko ndani ile nyumba, mauti ilikuwa inaingia ndani. Kwa hiyo Aliwaonesha ili kwamba wamtambue Kristo ya kwamba ni yule ambaye alitumika pamoja nao, alitumika na manabii. Musa aliinua nyoka ya shaba akasema, kwa sababu nyoka zililuma watu, na Musa akatafuta solution. Maana kila mara wakati kunapokuwa magumu, Mungu anatayarisha njia ya kuweza kuimaliza magumu. Kulipokuwa utumwa, Mungu amesikia sauti na akaona uchungu ya wana wa Israeli, akatafuta njia, na Musa alikuwa njia ili kwamba Mungu apate kuokoa taifa ya Israeli. Kwa hiyo Musa alionyesha Kristo kwa binadamu, lakini hawakumtambua. Mungu akaweza kupitia ndani ya Musa ili kwamba taifa la Israeli wapate kuokolewa. Maandiko nasema kwamba wakati waliendelea kumkosea Mungu, wakosa kutambua nyuma ya kutoka katika hii nchi ya utumwa, kule wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Hapo ilikuwa ni mwanzo ya kuanza kupata mateso na magonjwa na watu kuanza kufariki katika safari yao jangwani kuelekea nchi ya Kanana. Ilibidi watembelee sheria ili wapate kuifikia baraka. Na we ndugu mpendwa, unahitaji kuwa na lile neno ambalo linakaa ndani mwako, ili kwamba lile neno unapolizingatia hautafanya dhambi, lakini neno la Mungu litakaa ndani mwako, litakuwa mwongozo na taa kwa mguu yako, na litakuangazia katika roho yako, ili kwamba usije ukamkosea Mungu. Mahali pote utakapokwenda utatafakari na kufikiria ile neno, na utakuwa baraka, na Mungu atakubariki na atakupa kibali. Neno la Bwana, ndipo maandiko nasema kwamba na liwe kwa wingi ndani mwetu. Biblia inasema kwamba Musa akainua nyoka ya shaba ili kwamba kila atakayetazama ile nyoka atapata uponyaji. Ni kama vile Kristo alikuja kuinuliwa hapa katika Agano Jipya, akainuliwa kwenye msalaba. Walizani wanamtundika, kumbe walimuinua. Kila aliyetazamia msalaba alipata uponyaji. Msalaba wa Yesu umeniokoa dhambi, umetuokoa dhambi. Kristo huyo ambao Musa aliweza kumuonesha katika watu wa Agano la Kale kwa manabii, na pale mitume walikuwa hawajatokea, lakini maandiko nasema tunajengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Watu wa kwanza Mungu kuchagua, alikuja kuchagua mitume watu 12 ambao ni hesabu ya kabila 12 ya taifa ya Israeli. Kwa hiyo maandiko nasema ya kwamba nyuma ya Jean Baptiste kuweza kumfunua Kristo na Yesu akaonekana duniani, yani Mungu akakuwa pamoja nasi, akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, akakuja kuonekana duniani. Biblia inasema ndani ya kitabu ambacho ni cha Yohane sura ya kwanza mstari wa 17, 17, 17 kwanza 15 kupanda. Biblia inasema kwamba sheria ilikuja na Musa na neema na kweli ikaletwa pamoja na Kristo. Yeye alikuja kutuletea neema sisi watu ambao tulikuwa tumekataliwa, tumetupwa na kuachiliwa, alafu tukapata kibali ya kuweza kumkaribia Kristo na kumwamini, na tukapewa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu, sisi ambao tuliweza kumpokea na kuamini jina lake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki we ambao unanifata kwa hii wakati, na ninaamini ya kwamba wakati unaponifata maisha yako hayatabaki yale yale hata siku moja.